Zaidi bilioni 20 katika juhudi za kudumisha usalama na kuimarisha uwezo wa kukabiliana na majanga katika Ziwa Victoria. Masinde Bwire, katibu mkuu wa kitengo hicho, amesema pesa hizo zitahakikisha shughuli za baharini zinafanyika kwa njia inayofaa na hatari ya majanga kukabiliwa ipasavyo. Aidha, ametoa wito kwa mataifa yanayopakana na Ziwa Victoria kutatua mizozo baina ya wavuvi kutoka mataifa hayo.
Coordination Committee of Principal and Permanent Secretaries have deliberated well to ensure that our work today and tomorrow becomes relatively easier and faster. This demonstrates our common resolve to sustainably manage Lake Victoria in pursuit of regional integration. A special warm welcome to the new members of our community, that's the Republic of South Sudan and Democratic Republic of Congo. Kindly feel at home and at ease with us as we deliberate on issues of our common destiny. You will occasionally notice protracted debates on particular issues, but that should not be a scare to you. Rather, it points to our customary deliberations to ensure that partner states find satisfaction in the policy directions that we arrive at. We promise to
My name is Pal Mai Deng. I'm the National Minister of Water Resources and Irrigation from the Republic of South Sudan. It's a great pleasure to be here in Kisumu for Lake Victoria Basin Commission, held from 5th to 9th to this, and today, 3 days ago, we
Naye mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku ameonya viongozi wa